Ilikuwa the first baby shower yenye tulikuwaga nayo. Sijaienda baby shower ingine na sijai kuona baby shower ingine, ilikuwa the first one, na for me nilipenda hiyo experience. Yani ilikuwa tu amazing. According to me na babe wangu Doria, tulipenda sana. Ni kitu yani ilikuwaga ni kitu tulikuwa tuna fantasize, tunafanya kitu kama hii. Tutafanya kitu kile kitu kubwa kama hii just for a kid, unaelewa? Juu ni kitu yani ni kitu tulikuwaga tunatamani sana kufanya na which ili happen. Maguest pia wenye wali come through wote. Mimi siwezi sema kuna msee yako kuja.
And how is Doria, by the way?
Yeah.
Unajua tumekuuliza tu venye uko
Ako poa kabisa. Ne.
Yeah.
when it comes wenye unafanya hizo gigs za usiku nini nini, how is she?
Ako fiti.
How is she taking it?
And are you guys due?
Ako poa.
Yeah.
So andũ akwa na mafans ma DJ Dibul, thank you muno nĩ wendo ũcio wanyu munyonetie, na mimi nawambia sita wa fail manze, tuguthi na mbere gutindika mugithi na ndiroga mugithi to the world, tutware mugithi tuma UK, tuthi US, tuthi kundu guothe, to make sure mugithi ni wakinya handũ hothe. So nilikuwa na expect two results zikuje sawa. Of course hata yeye, hata kama si mimi ningeshinda, kungekuwa na DJ pia. Ma DJ ni wengi pia, and kila mtu anatunzwa na kazi yake yenye anafanya. Yes.
Okay, kuna ukiongea hapo after you have won umesema Mugithi to the world.
To the world, yeah.
Do you believe that itafika huko huko, yani tunasikia tu inachezwa kwa internationally? We are already doing it, you're already doing it.
Yes. Yeah.
Do you believe that even the other upcoming DJs are going to go to head to where you are right now?
Yes. Yes. Mi kutoka nitoke Kenya ati naenda place ingine kucheza ngoma na nacheza mugithi, niliamini hii kitu inaweza happen. Unaelewa? Nimeenda show kadhaa, nimeenda kama ni Dubai nimekuwa na show, nimekuwa Qatar, nimekuwa Saudi, na zote ni international show. Ni wase, yani unapata Wakenya wamejaa huko sana, wengi sana, wanakujanga kwanza Wasapere wako everywhere.
Yeah.
So mi kitu naweza waambia ni yani ni kitu yani ni possible. Na saizi tumeshaichukua. Ukiangalia msee kama Samidoh beshte yangu amesukuma pia mugithi, ameenda kama UK, ameenda Germany, Tony Young the same way. Pia sisi ma DJ sasa tumeanza kuenda international kupiga mugithi. So mimi najua mugithi itakuwa to the world. In the next maybe 2 ama 3 years itakuja. Unacheki venye amapiano ilikam, sasa mugithi itakuwa hivyo.
And so Dibul, how has the journey been, being there as a husband?
Yeah.
Unajua you're just ready there for baby Wendo plus the gigs.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imekuwaje? Because kama juzi umekuwa baby shower, from there tumekuwa na usiku huko gig.
Yeah. Yeah, niko gig, yeah.
Like, wow, how has that been?
Yeah. Si rahisi. Mimi siwezi ambia mzee ni rahisi. Hakuna haja nikudanganye nikwambie ni rahisi. But ni rahisi as long as unaifanya na passion pia na kitu unapenda. Una understand? For instance nikiangalia kama show yangu ya hiyo yenye unasema ya Baby Shower, nilikuwa nimeshatoka tu shoot ingine ya Baby Shower. From hapo ni mimi huyo mpaka kwa show yenye nilikuaga.
Ulienda hadi na outfit.
Niliendanga tu the same way nilikuaga tu Baby Shower, nikapiga show pale Embassy. After Embassy nikaenda Luna Lounge. So ni ile tu naweza sema si kitu rahisi, lakini as long as niko na hiyo passion na natamani napenda kitu yenye nafanya, sionagi ikiwa ngumu. But kwa wase wengine mimi na feel ngumu, naweza ambia msee ni ngumu juu nakuaga na wase wenye naenda na wao, unapata maybe mko na wao kwa gari wameshazima. Mimi ndio naenda ku entertain wameshazima, unaelewa? So wanaifind ikiwa ngumu sana, but as long as ni kitu unapenda na passion yako, mimi naambianga msee hata ukaniamsha saa 6 usiku, unipatie seti yangu ya muziki hapo, utakuwa umeniamsha tu, siwezi lala tena.
Yeah. So Dibul, what is this thing that makes you outstand?
Yeah.
We have so many DJs, Mugithi, ni nini hiyo inakufanya extra in the industry?
Yeah. Ni kukuwa DJ Dibul.
Oh.
Eleza kinaga ubaga.
Ni kukuwa DJ Dibul. Hiyo sasa hiyo sijui nitaelezea, but ni kukuwa mimi. Mimi si kama DJ mwingine, mimi si kama DJ, kuna ma DJ pia wengine, for instance maybe wa Mugithi and all that. Ni kukuwa mimi kivyangu, ni kukuwa DJ Dibul. Juu wasi wengi hata wanaulizanga, Dibul wewe ni myoung sana, kwa nini unacheza vitu kama hizi mamugithi and all that? Kuna wazee wenye wanafaa, umechiki msee mwenye amepewa award ya rumba hapo, si ni mzae?
Yeah.
But mugithi pia inakuwa nimedescribe na wase wazae kidogo, unaelewa? Si ni rare sana upate wase young generation saizi ati wanacheza mugithi, it's very rare. But saizi nimejaribu kuingia kwa hiyo gap. That's why nakwambia point nimefika, place nimefika ni kukua mimi kivyangu. Na kusema kama ni kuamua ni hiyo mugithi, wacha niichape mpaka penye itafika.
Yeah.
Yeah.
Okay, and turudi nyuma kidogo, tuliona hey, baby shower ilikuwa ya kutajika.
Yeah.
The who's and the who's in the industry wote walikuwa hapo.
Yeah. Yeah.
Najua Doria is a she's a great person when it comes to events because she knows what she wants.
Yeah. I know.
How was the baby shower?
Yeah.
Personally, you, all the people who you invited, because maybe wengine hawangeweza kufika. Did all the guests come? Na pia, how was the day? How was the day also?
Ilikuwa the first baby shower yenye tulikuwaga nayo.
Yeah.
Sijaienda baby Baby shower ingine na sijai kuwa na baby shower ingine, ilikuwa the first one, na for me nilipenda hiyo experience, yani ilikuwa tu amazing according to me na babe wangu Doria, tulipenda sana. Ni kitu yani ilikuwaga ni kitu tulikuwa tuna fantasize tunafanya kitu kama hii, tutafanya kitu kile kitu kubwa kama hii just for a kid, unaelewa? Juu ni kitu yani ni kitu tulikuwaga tunatamani sana kufanya na which ili happen. Maguest pia wenye wali come through wote, mi siwezi sema kuna msee yako kuja, maybe mmoja ama wawili, maybe wenye wanakuwaga maybe wako busy and all that, but na feel hata wasee wengi ni wenye hata tulisahau kuinvite, but pia tuliwaambia tumewapangia kitu, maybe after some time tu kidogo utapata tumewalika mahali, tumewaita mahali, tunakulania pamoja na mambo inakuwa poa.
Yeah. And how is Doria, by the way?
Yeah.
Unajua tumekuuliza tu venye uko when it comes wenye unafanya hizo gig za usiku nini nini, how is she?
Ako poa kabisa. Ne. Ako fiti.
How is she taking it?
And are you guys due?
Ako poa.
Yeah.
Sasa hiyo mtaangalia tu. Unaona kwa channel yetu hatufichagi anything, tunawekaga kila kitu hapo, but she's fine, na ametulia tu hapo hivyo nyumbani.
Yeah.
Anaendelea poa kabisa. Ako poa.
Yeah.
Okay, a message to andũ a Mũrĩma ũmaririe na Gĩkũyũ thaa ici.
Ndimari na Gikuyu. Sawa, mani kizungu imekuwa, Kiswahili imekuwa mingi.
Maririe.
So andũ akwa na mafans ma DZ Bull, thank you muno nĩ wendo ũcio wanyu munyonetie, na mimi nawambia sita wa fail manze, tuguthi na mbere gutindĩka mũgithi na ndĩrauga mũgithi to the world, tutware mũgithi tuma UK tuthi US, tuthi kũndũ guothe, to make sure mũgithi nĩ wakinya handũ hothe. Na mafans makwa ma kũrĩa mwena wa the Facebook, mwena wa social media platforms ciothe, na haswa nginya timu ya Kameme fraternity, wale tunafanyaga show nao, Muthoni wa Kiruba, mũndũ wĩtagwo T Master, Stacy wa Digital, timu yote ya Kameme from mkubwa mpaka mdogo, from wa asubuhi mpaka wa jioni, big up to you, na nawapenda sana pia for the love na for the support, na mzidi kubarikiwa. Mafans wangu pia nawapenda sana, mzidi kusupport kijana wenu wa Murima mpaka afike ile place atafika, unaelewa? So na pia wazazi wangu sitawasahau na family pia, nawashukuru sana for the support na nawapenda sana sana. Mama and dad nawapenda sana, thank you for the love and thank you for the support. Nyinyi mmefanya nifike place nimefika pia.
Amesema mkimsupport walai.
Yeah.
Ah, walai, walai. Na pia we want to an introduction. Niwe sasa utatupeleka hii side kidogo kwa sababu amekuwa na wewe kutoka mwingie.
Yes. This is DJ Mark. Huyu jamaa pia ameniaminia sana kwa industry. Nikianza mugithi kwa maklabu alikuwa ananipatia job sana sana sana. Na ni ule msi anakuwaga proud pia nikiwin. Na nakushukuru sana pia for bro.
Thank you.
Kuwaga pia there hapo unanisukuma unaniambia, "Hey bro, you have it.
Yeah.
Sukuma kama ni hizo votes, uendelea kupost and all that." Na mambo inakuwa fiti. So nakushukuru sana bro.
DJ Mac?
So what do you have to say to him today since he's an award winner?
Congratulations first to DJ Dibul.
Thank you so much.
My name is DJ Max, E360 our Secretary General.
Yeah.
In general, ukiangalia awards Kenya mingi hazifanyangi vernacular awards, unaona. But vile niliingia sahi ni edition ya tatu kufanya kukua kama secretary. So vile niliingia E360, kitu wa kwanza niliangalia zile categories zao huachwa na ni vitu za maana, ni push kwanza hizo.
Yeah.
So that category utaangalia pia niliweka, nilianza kuintroduce Mugithi DJ of the Year, Mugithi Artist of the Year, kuna Mugithi Song of the Year, Central Song of the Year. Hata last time ni Waithaka wa Jane alishinda. Pia last time Dibul alishinda. So nilitaka kwanza kuangalia zile categories za uacho.
Yeah.
Yeah.
Okay, and apart from kukua, like you are also part of the E360 Awards. How does it feel knowing that one of your own mtu umesupport amekuwa akishinda? Now this is the second time ameshinda hii award, and hopefully we are expecting at that time.
Yes.
How does it make you feel as someone who has been with him?
You know, whatever I can say about Dibul, anytime na call Dibul, he always anashika simu yangu, ana hiyo story ya mi pia ni saa nini. So huwa ananisikiza, maybe nikimwambia tunafanya nomination anafuatilia, anazipost.
Nafuatilia.
So pia ukianza hiyo process ya kupanda, umepalilia na pia ameshinda, pia mi nashukuru tu Mungu kwa hiyo.
And are there any other talents maybe that you're looking forward to nurture?
Yes, we are looking as long as pia I'm doing Mugithi, there is also this year I've introduced new category inaitwa Kamba Urban Artist of the Years. Last year ikukuwa, but pia naangalia hiyo side pia kuna vijana wako na talent mingi. Kuna jamaa fulani alifanya show, alipiga performance yuko Machakos, anaitangwa Alvin. Jamaa alipiga kitu, muziki ni ya mapiano lakini ya Kikamba.
Hey.
And nilikuwa touch sana. Enyewe huyu kijana atakuja kung'ara lini? So I decided wacha ni introduce these categories, wacha hao vijana pia wajue Wanaweza kuwa recognized.
Yeah.
But very soon pia na plan kufanya something to do with show ya kusukuma vitu kama hizo. Yeah.
Thank you so much.
Best of luck, DJ Dibul. So guys, that has been our time.
Thank you so much.
Before Dibul aende, tuambie ile your signature, Mr. Tikithia, utuambie Tikithia.
So mimi naambianga, nasemaga tu DJ Dibul ama Mr. Thigitha Thigitha manze, na thanks for the love, thanks for the support, na muendelee pia kufanya kazi poa, si ndio?
Thank you.
Hata nyinyi mzawadiwe. Unajua mmekuja kutuona kukizawadiwa lakini hamjapewa zawadi zenu pia. So nawapia flowers, si ndio?
Aya, thank you, Dibul.
Ah, thank you.